Kwingineko, tunaarifiwa kwamba washikadau wametilia mkazo umuhimu wa juhudi za kudumu kuhakikisha ushirikishwaji kamili wa watu wanaoishi na hali ya kupooza kwa ubongo, yaani cerebral palsy, katika nyanja zote za jamii. Haya yalijitokeza wakati wa hafla iliyoandaliwa hii leo jijini Nairobi kuadhimisha siku ya uhamasishaji wa hali hiyo ya kupooza kwa ubongo. Yvonne Kemuma na mengi zaidi.
Wakati wa maadhimisho ya siku ya uhamasishaji wa hali ya mtindio wa ubongo maarufu kama cerebral palsy, washikadau mbalimbali walisisitiza hitaji la ushirikishwaji wa pamoja wa watu wote wanaoishi na hali hiyo katika sekta za maisha.
Give us opportunities. And please, one thing that we don't want in our lives, we don't want sympathy. I will repeat again, we don't want sympathy. Give us opportunities we can achieve, we can work like any other person. All we need is reasonable accommodation.
Akizungumza katika hafla hiyo, Benson Isaboke, mkurugenzi wa Sight for Relief Organization, alikariri kuwa hatua zimepigwa katika kuongeza ujumuishaji wa watoto wanaoishi na hali ya kupooza kwa ubongo. Hata hivyo, alihimiza jamii kuondoa unyanyapaa unaohusiana na hali hii na kushirikiana kikamilifu katika kusaidia wahusika pamoja na familia zao.
But still there is a lot that is happening, like in our upcountry or in our villages, there is a lot of stigma where the community have not internalized or understood what cerebral palsy is all about. A number of our communities upcountry, they associating cerebral palsy with the curses or bad omen within the community.
Kwa upande wake, Josephine Mwende ambaye ni mtetezi wa haki za watu wenye ulemavu na ujumuishaji alisisitiza umuhimu wa kuendeleza utetezi wa haki kama hizi katika maisha ya kila siku, huku akihimiza jamii kushirikiana kikamilifu katika kulinda haki za watu wanaoishi na hali ya kupooza kwa ubongo.
Persons with cerebral palsy are not given the right opportunities to represent themselves because most think that having cerebral palsy is a curse, is a disease, is something that is you should not associate with any other people. You find that we don't have anyone representing persons with cerebral palsy in decision making due to these attitudinal barriers. And what I would like to call us upon today to do, we should all be ambassadors of creating awareness when it comes to cerebral palsy and to the government. Remember, cerebral palsy is way too expensive, and most of the people who have cerebral palsy are jobless.
Vilevile, Josephine alitoa wito kwa serikali kuweka mikakati inayoboresha upatikanaji wa vifaa vya kusaidia watu wenye hali hii, vifaa kama vile nepi, akibainisha gharama kubwa za mahitaji ya kila siku na mzigo wa kifedha kwa walezi wengi wasio na ajira.
You find that most of them, they have to use diapers. Diapers have become a basic assistive device to these children. And you find that most of the caregivers are not working. So how will they then get these diapers?
Kauli sawa zilitolewa na Zipora Theuri ambaye ni mlezi aliyesisitiza haja ya serikali kuhakikisha upatikanaji wa dawa kwa urahisi.
We are taking every step, government, that you tell us to do. So after the registration, I'm excited, the certificate is there. What are we doing with it? Please reach us and we'll know. You have all our contacts. And that I think many parents are doing. Physiotherapy, most parents are stranded because the therapy itself is so expensive. How about the mobility, even to take them for this therapy? But we know it is the only cure, not cure, it's the only way to make them survive.
Hafla hii iliyoandaliwa na Sight for Relief Organization kwa ushirikiano na Disability Watch Kenya ililenga kutetea huduma za afya jumuishi pamoja na sera zinazohakikisha haki za watu wanaoishi na mtindio wa ubongo zinahifadhiwa. Yvonne Kemuma, Runinga ya KU.